Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu na waumini wote wa kanisa hili la Ufufuo na Uzima, habari za mchana. Nimepewa nafasi ya kusalimia na kusema machache, na mimi naomba nitumie nafasi hii kusema mambo matatu tu madogo sana. La kwanza, nilikuja hapa kipindi kile ambacho Baba Askofu wale watu wasiomtakia mema walimchafua sana, na nikaja nikawaambia kwamba huyu ni kiongozi wa kiroho na ameletwa kwa ajili yetu, na nikasema angekuwa mchafu nisingekuja hapa. Sasa nimekuja kuwaambia kwamba yale niliyoyasema ya wakati ule, baada ya kipindi kile, yule ambaye alikuwa anamchafua Baba Askofu ameshuka kutoka mlimani mpaka ardhini. Amepoteza hadhi, heshima, utu na maarifa. Haheshimiki tena. Ndiyo kazi ambayo Mungu amemtuma Baba Askofu afanye kwa niaba yetu. La pili, Baba Askofu, leo kwa macho yangu nimeshuhudia ukifanya kazi ambayo serikali imeshindwa kufanya, mahakama zimeshindwa kufanya, polisi wameshindwa kufanya, magereza yameshindwa kufanya, umetoa mapepo mbele yangu na nimeona. Jambo hili katika uhai wangu, katika maisha yangu hapa kwa zaidi ya miaka 40 sijawahi kulishuhudia machoni mwangu. Na mwanzo, Baba Askofu, mimi nilikuwa nadhani ni maigizo, lakini leo nimeamini kwamba ni kweli, kwa sababu binti mmoja alijibiringisha akapiga hapa chini kwenye sanduku. Kazi hii ambayo Mungu amekutuma uifanye, endelea nayo na Mungu atakubariki. Mwisho nimekuja kuwashukuru kwa jinsi mlivyoona umuhimu wa pekee wa kufanya dua maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge wetu wa Singida Mashariki, mwanaharakati mwenzetu, kioo cha jamii, mtu ambaye ameletwa duniani kuja kuliokoa taifa hili, kuja kukemea maovu, kuja kukosoa wasiotaka kukosolewa. Niliposikia kwamba leo kuna ibada hii, nikasema nitarudi kwa mara ya pili. Bahati njema mdogo wake Mheshimiwa Lissu yupo hapa, na yeye amepewa nafasi ya kuzungumza, na sitaki niingie sana, na bahati njema mimi naye tunafahamiana. Nadhani hata siku 30 hazijafika tokea mimi na yeye na Mheshimiwa Lissu tuwe nyumbani kwa bwana huyu siku ya birthday ya mtoto wake tukisherehekea pamoja. Kwa hiyo mimi mbali ya kuwa mbunge mwenzangu, ni rafiki yangu wa karibu mno.
Sehemu ya familia yake na yeye ni sehemu ya familia yangu. Sasa nataka niseme mambo mawili. Moja, Lissu Mungu anampenda sana. Tunakuomba sana baba askofu na waumini wengine msiache kumwombea. Lissu hakumiminiwa risasi 30 kama spika alivyoliambia bunge na taifa. Lissu amemiminiwa risasi 38. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwenye gari yake polisi wameokota maganda 38 ya risasi. Kati ya hizo risasi mbili ambazo zimeonekana maganda yake hazikuwa za SMG. Kwa hiyo maana yake ni kwamba walikuwa na SMG yenye risasi 30, wakapiga zote na wakachukua bastola au silaha nyingine wakapiga risasi 8.